Nawasalimia watazamaji wetu pendwa wa chaneli yetu hii ya Saikolojia Tumizi ya Jamii. Katika chaneli hii tunadili na afya ya akili na mambo mengi tunayoyajadili ni mambo ya kwenye jamii, mambo ya mahusiano, mambo ya msongo wa mawazo, mambo ya ndoa, mambo ya nidhamu ya fedha na vitu vyote vinavyomhusu mtu siku kwa siku. Na kama wewe unajiunga na sisi leo kwa mara ya kwanza, naitwa Bupe Kamenge Mwabenga. Ninafahamika zaidi kama Madam Bupe. Mimi ni mwanasaikolojia, pia ni mwalimu. Na tumekuwa na mambo mengi tunayojadili, lakini kama wewe ndio unajiunga na sisi, basi ni kuombe usiache kusubscribe kwenye kitufe kilichoandika subscribe hapo, bonyeza, lakini pia usiache kushare na marafiki zako wapendwa. Utakapoona mahali pameandikwa share, basi click ushare pamoja na marafiki zako. Leo tunakuletea mada ya moto moto kabisa, mada pendwa ya kijana bwana harusi mtarajiwa, na hizi tunaziita zinakwenda kwa jina la bag party. Ninafikiri si mara moja umesikia watu wakiongea kwa nini sasa hivi wanafundishwa mabibi harusi tu? Kwa nini wanafundwa mabibi harusi tu? Lakini zamani kulikuwa na jando, watoto wa kiume walikuwa wanapelekwa jando wanafundwa. Siku hizi jando sijui hazipo, vitu vya namna hiyo. Sasa hatuwezi sisi wote tukakaa tunalalamika, wengine watachukua hatua na kutafuta suluhisho. Basi sisi kwenye chaneli hii tunakuandalia bag party ambazo tutaleta watu wa namna mbalimbali, wanaume kwa wanawake, wa kila taaluma kuja kuongea na wewe bwana harusi mtarajiwa, ili ufahamu ni nini kinachoendelea. Na sasa leo mada yetu kuu itakuwa ni kwa nini naoa. Huu ndio msingi mkubwa wa ndoa. Kwa nini naoa? Imeshatokea sio mara moja mtu anaoa alafu anamwambia bibi harusi uende kwenu, au sijui anarudi nyumbani karibu kuna kucha, ama inatokea mahali unakuta vijana wa kiume waliooa wanaitwa majina mengi mengi ambayo siwezi kuyataja hapa, lakini ukiangalia sana kwa makini unagundua kwamba je, huyu ana majibu ya kwa nini ameoa? Anafahamu kwa nini ameoa? Bwana harusi wangu mtarajiwa, ninaomba unisikilize leo tukiwa tuna hii bag party, na usiache kumtaji bwana harusi mtarajiwa mwingine. Kila safari, kila mradi, kila jambo linaanza na ndoto, maono. Maono, ndoto, maana yake ni wapi na kwenda, ni nini ninataka kuwa miaka kadhaa ijayo. Kwa hiyo bwana harusi, unapoanza maandalizi ya ndoa, lazima uwe kichwani uwaze, ufikiri kwamba unategemea kutengeneza ndoa ya namna gani. Na kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kujua kwamba sababu kubwa ya wewe kuoa ni kupata rafiki wa kike wa kudumu. Rafiki ambaye ataitwa mke wako. Rafiki huyu sio kweli kwamba hana mapungufu. Rafiki huyu sio kwamba hana madhaifu. Rafiki huyu sio kweli kwamba ni mzuri kuliko mabinti wengine wote uliowaacha, lakini inawezekana ndiye uliyempenda kuliko wote, ama ndiye uliyemhitaji kuliko wote. Sasa ni muhimu kukukumbusha kwamba swala la kuoa ni swala la hiari. Hukulazimishwa, hukubebewa, hukufungiwa. Lakini hata kama ulitengenezewa mazingira na wewe ulikubali. Na kama ni jambo la hiari, unatakiwa ulifanyie bidii ya makusudi kabisa kuliendeleza. Lakini unapaswa kujua kabisa kwamba wewe kama wewe binafsi una ndoto zako unazozitegemea kwa habari ya ndoa yako. Lakini pia jamii inayokuzunguka ina matarajio. Dini uliopo ambayo yamkini ndio uliotumia kuoa, taratibu zake kuzifuata ili kuoa, zina matarajio na wewe. Kuna aina ama dini ambazo zikishaoa wanakuambia kabisa kwamba huyu unatakiwa kuwa naye mpaka kifo. Lakini kuna dini ambazo unapewa na kuruhusu pia unaweza kuongeza mke wa pili na watatu na wanne.
Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ujue kwamba imani inayokuzunguka, dini inayokuzunguka na yenyewe ina matarajio yake kwako kwenye hiyo ndoa. Lakini pia jamii inayokuzunguka, baba yako, mama yako, ndugu zako, na wao wana matarajio yao ambayo yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa mabaya, unaweza kuyakubali ama kuyakataa. Lakini kitendo cha wewe kufahamu kwanza kitakusaidia kujua namna sahihi ya kuenenda kwenye ndoa yako ili kupunguza msongo wa mawazo baadaye. Maana kuna wakati utasikia mkeo atalalamika, ndugu ameniingilia, ama mimi siwezi kufanya hivi, nimeambiwa nifanye hivi. Lakini ukiwa unafahamu, bwana harusi mtarajiwa, kwamba jamii pia ina matarajio yake kwako, inakuwa ni rahisi kwa wewe kujua ni namna gani unapaswa kuenenda. Tutakuwa tukiendelea na hizi parti zetu, tutajadili mambo mengi yanayohusiana na mtazamo wa jamii inayotuzunguka, ndugu wa mbali na wa karibu, kwenye ndoa na tunafanyaje. Lakini pia ni vizuri kujua kwamba ndoa ni jambo la kisheria. Ndoa ni mkataba unafungwa kwa kufuata taratibu na sheria za nchi husika. Kwa hiyo wewe kama bwana harusi mtarajiwa, ni muhimu ukafahamu ni sheria gani zinazokuzunguka kuhusiana na swala la ndoa ambazo unatakiwa kuzifuata, na utakapozikiuka ama kwenda kinyume, basi sheria inachukua mkondo wake. Na leo sasa nisisitize sana kwamba hivi, unapoianza ndoa yako, cha kwanza unachotakiwa kukikumbuka kwamba ndoa ina haki na wajibu. Kama ambavyo ukienda mahali pa kazi, mwajiri ana haki anapaswa kukupatia, lakini ana haki zake kutoka kwako na ana wajibu wake kwako, na wewe una wajibu kwake. Kama ambavyo kwenye kila jamii, kila mahali utakapokwenda, ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa. Mke wako ana haki za msingi kabisa. Haki ya kwanza ni kupendwa, kutunzwa kwa lugha yoyote unayoweza kuiweka. Haipaswi kwa namna yoyote bwana harusi mtarajiwa kumnyanyasa mkeo, ama kimwili ama kihisia. Kunyanyaswa tunapokuongelea huku ni kule ambapo kumetafsiriwa kisheria. Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu mimi nitaoa, kwa sababu mimi ni mwanaume, na kwenye imani zingine unaambiwa wewe ni kichwa, basi unafikiri kuna wakati wowote unaweza tu ukamfokea mke wako kwa namna unayotaka, unaweza kumtukana matusi, unaweza kumdhalilisha kwa sababu wewe ni mwanaume. Sheria inakuruhusu. Kwa hiyo kumbe haki ya mkeo ni kuheshimiwa, haki ya mkeo ni kutunzwa, haki ya mkeo ni kuangaliwa vizuri, na wajibu wako pia ni kutunza yeye, baadaye Mungu akiwapa watoto, kutunza watoto kimwili, kihisia, kwa maana ya kwamba wanatakiwa mahitaji ya mwilini, mahali pa kulala, chakula na mavazi, lakini wanahitaji upendo kutoka kwako, lugha ya staha, tabia ya staha ambayo wao wanaweza kufeel at home. Kwa hiyo bwana harusi mtarajiwa, nikukumbushe kwamba unapoamua kuingia kwenye ndoa, basi jifunze kwamba umebeba majukumu makubwa kabisa kabisa ya kwenda kutunza mke wako, Mungu akiwapa watoto kutunza watoto na kuutunza uhusiano kwa namna ambayo amani inatawala, na inapotokea migogoro inatatuliwa kwa namna ambayo inawaleta karibu zaidi na si kuwaweka mbali. Bwana harusi mtarajiwa, hatuwezi kumaliza yote leo, lakini nikuombe na kukusihi uendelee kufuatilia Bag Party zinazokuja ambazo tutaendelea na mada hizi za kuongea na mabwana harusi watarajiwa. Lakini pia nikuombe usiache kusubscribe hiki kitufe na usiache kushare na mabwana harusi wengine. Karibuni sana sana sana. Asante.